Aje hapa. Ndugu Chibala naomba aje hapa ili apokelewe na mgeni wetu rasmi. Chibala tunaomba aje hapa.
Harambee mama, harambee mama. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Mama harambee.
Haya, awali kabisa anakabidhi kadi yake. Hebu zungumza kidogo, dakika moja tu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimepewa dakika moja na mwenyekiti wa chama wa mkoa. Na mimi kwangu ninaona dakika moja hainitoshi kwa sababu ninavyo vitu vingi vya kuzungumza.
Haya, tunakuongezea moja nyingine mbili.
Kwa nini nimeamua leo kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA? Kama ambavyo amezungumza Mchungaji Msigwa, nimekaa nimetafakari, nimeona Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hawana sera. Wanatembea wakiwadanganya wananchi, no reform, no election. Ukiwauliza why no election, watakuambia hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wakati watu wetu wanatekwa na kuuawa. Lakini ukiangalia watu wanaotekwa na kuuawa sio wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo peke yao, hata wa Chama cha Mapinduzi wanatekwa na kuuawa. Juzi hapa nimesikia katibu wa wazazi wa sehemu fulani, sijui ni Njombe au sijui wapi, ameuawa. Uhalifu ni uhalifu. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nimeamua kuondoka kwa sababu kwanza namlaumu sana Mchungaji Msigwa, aliniletea mwenyekiti wa chama ambaye hata kuandika jina lake yeye hajui. Sasa nikafikiri Nyalusi leo mimi mwenye level ya degree niongozwe na mwenyekiti wa chama ambaye hata kuandika hajui. Akili kubwa iongozwe na akili ndogo, mimi nimekataa. Lakini ukiwauliza why, kwa nini mnasusia uchaguzi? Mimi nimegundua hapa katikati Mama Samia Suluhu Hassan, hapa kulia Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, hapa kushoto Mzee Wasira, hapa nyuma Mzee CPI, huyu mzee Makala. Hawa jamaa wanatokea wapi? Hawana sehemu ya kutokea, ndio maana wameamua kususia huu uchaguzi. Nimwambie Mama Samia, tuko nyuma yako, tutakuunga mkono. Mimi labda nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Makala, nimepata bahati ya kualikwa kwenye baraza la madiwani wakati wanapitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2025 ambao unaanza mwezi wa 7. Madiwani wakati ninapitia lile kablasha mwaka 2020-25, nyie mnakumbuka baraza la madiwani la Iringa lilikuwa linaongozwa na chama gani? CHADEMA, eh? Walikuwa wanakusanya bilioni 3 na milioni 400 kama sijakosea. Lakini baada ya madiwani wa CCM kuingia kwenye baraza la madiwani, wameweza kukusanya bilioni 6 na milioni 800 if I'm not mistaken. Bilioni 6 na milioni 800. Na kwenye baraza lile la madiwani nilijaribu kushauri, kwa sababu vipo vyanzo vingi vya mapato mkoa wa Iringa ambavyo vinapotea havikusanywi, na tukakubaliana na madiwani ambao wajao wa Chama cha Mapinduzi kama watajipanga sawasawa, Wanao uwezo wa kukusanya bilioni 10 na milioni. Sasa namalizia kwa kusema mama anaupiga kwenye hapa tu Iringa tuna bajeti ya bilioni 58 ya soko pale Kihesa. Uongo kweli? Sasa mimi na elimu yangu nawezaje kukaa kwenye uongo? Tukisema mama ameboresha huduma za afya zinaonekana hazionekani? Tukisema mama ameboresha elimu inaonekana haionekani? Leo hii tuna mradi wa barabara kutoka hapa Samora mpaka Ruaha National Park. Uongo kweli? Sasa tunaendeleaje kuishi kwenye uongo na kuendelea kudanganyana? Hawa watu hawana sera. Na mimi nimalizie kwa kusema ninyi watu wa Chama cha Mapinduzi ndio mnaojazaga mikutano ya Chadema. Kesho susieni mkutano wao, alafu muone kama watu watajaa hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ukiona vinaelea, ukiona vinaelea.